Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kwenye uongozi na kwenye maisha huwa nakaribisha na kukosolewa, lakini siwezi sikubali kufanya kazi na mtu anayehujumu malengo, mipango na maslahi mapana ya taasisi, mtu aliyetoboa mtumbwi tunaosafiria nao. Huu ni ujumbe wa bilionea kijana Afrika Mohamed Dewji almaarufu kama Mo, ambaye ni mwekezaji wa Simba. Kwa upepo ulivyo ni sawa na kuweka wazi kuwa mambo yanadhihirisha na yanadhihirika kwamba hayako sawa baina yake na uongozi. Bahati mbaya usiri umewatawala katika hilo. Majibu mengi yanatoka viwanjani ama vinywani mwa baadhi ya viongozi juu ya kisasi ama kisiasa sada hadi huko ama siku Mo mwenyewe atakapoamua kulieleza kiundani mbele ya vyombo vya habari pale ghorofa ya 20 Golden Jubilee Tower. Kwa haraka haraka anajiuliza kama kuna mtu anayetoboa jahazi, kwa nini anafanya hivyo, kwa maslahi gani, bila kuhukumu hata kabla ya kujua jina lake. Huenda na jambo la msingi sana la mfumo mpya unaendeshaji ndio wa kwanza, na mwanga unaanza kuonekana kwa mbali. Hafla tu kuna kiza kinatanda na kufunika. Maana yake nini? Ni sawa na kupiga hatua 5 mbele na unarudi nyuma 7. Miaka nenda rudi, nani hajui kama Simba na baadhi ya timu ikiwemo Yanga zinafanikiwa kufanya vizuri ukubwani, pochi ya mwekezaji. Na wakati huo mikakati ya klabu ama klabu kujiendesha yenyewe ni kama wimbo tu uliozoeleka. Ugumu wa jambo jipya, vikwazo vya hapa na pale havijawahi kukosekana. Huenda hichi ndicho kinachoonekana ndani ya Simba ambayo chini ya Mohamed Dewji imeponya maumivu na kukaa msimu mitano bila kutoa ubingwa wala kushiriki michuano ya kimataifa. Nani anaweza kunyoosha kidole juu na kuhoji kilichofanyika na Mo ndani ya timu hiyo hadi sasa hivi? Hakuna. Kuanzia usajili wa wachezaji, malazi, mishahara pamoja na posho, pochi ya Mo imefunguka kweli kweli. Nanong'onezewa kuwa mwanachama mmoja kwamba kuna kundi linahitaji ile bilioni 20 ingie kwenye akaunti, mambo mengine yaendelee. Ni sawa, lakini swala la utaratibu, alafu nyie wanachama wenyewe wenye asilimia 51 na hisa hadi sasa mmeingiza kiasi gani kwenye akaunti hiyo? Hapo najua pagumu. Simba ni kubwa kuliko yoyote. Simba inatakiwa iendelee kuwa kioo ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, kuvuka na pale ilipofikia msimu uliopita robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tayari usajili umeonyesha dhamira inayoonekana kwa mwekezaji kushindana na timu za madaraja ya juu, Al Ahly, TP Mazembe, Zamalek, wa Wydad Casablanca. Alafu ghafla tu utaliona tena swala la kutoboa mtumbwi la ina ukakasi. Ukweli mchungu, lakini dawa yake inamhitaji sana Mo kuliko yeye anavyohitaji Simba. Lakini hakuna tajiri ambaye hahitaji mafanikio, lakini watengeneza kwanza hiyo njia ya mafanikio kwanza kwa utulivu mkubwa. Kama mtu atatokea na hoji kwamba kiasi cha milioni 250 kwa mwaka kutoka kwa udhamini wa Mo Extra ambao ni kinywaji kutoka kwa miongoni mwa makampuni ya Mo kiduchu na ni tatizo. Kabla ya hapo Simba ilikuwa na wadhamini wangapi? Hakuna jibu la kudhihirisha. Mazoezi ya kujadili mambo mepesi ya jicho la kawaida. Kuna mambo mawili muhimu. Kwanza, meza ya majadiliano kati ya upande wa Mo pamoja na wajumbe wa bodi ya klabu kuiongoza mwenyekiti wao Swedi Nkwabi, kila mmoja akiwa na kabrasha lake la katiba. Lakini ikiwa bado ni ngumu, maamuzi ya mwisho huwa yanatoka kwenye timu yao wanachama kupitia kwa mkutano mkuu, kama inavyopitisha kwenda kwa miundombinu mpya, ndio itakavyokuwa kwa kuendelea naye ama wamweke pembeni. Haya ni masuala ya kuhoji, lakini kubwa zaidi ikumbukwe kuwa na nakukumbusha tena, Simba inamhitaji Mohamed Dewji kuliko yeye anavyohitaji. Mimi naitwa Kevin Novat, tembelea akaunti yangu ya Instagram Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo moja la Kevin Novati. Kumbuka, moja kati ya taarifa muhimu kuwahi kuzipokea ni pamoja na kuhakikisha kuwa taarifa zetu zote mbalimbali zinakufikia kote Tanzania bila wasiwasi wa aina yoyote ile, ikiwa ni sehemu moja tu naizungumzia Dream Online TV kwa usahihi na uhakika wa hali ya juu. Asante na nikutakie wakati uliomwema utazamaji wa taarifa zetu zote mbalimbali zichukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Usisahau kuacha maoni yako kuhusiana na kile unachofikiri kuwa ni sahihi kuhusiana na makala hii niliyoweza kukusogezea kupitia hapa Dream Online TV. Wakati mwingine tena,